Matter of fact, yani nadhani ukikaa na wasanii wao wenyewe mwenye haki atazungumza as Wasafi, as kama mimi Diamond, sitegemei la msanii yoyote. Wao wenyewe wanajua. Wanajua nguvu ambayo naiweka kwao, wanajua mapenzi nayoweka kwao, wanajua love nayoiweka kwao, wanajua energy, fedha nazoweka kwao. To me tu naona kama ni ukijana katoka hapa, acha nimpushi, familia, love. Sasa wakati mwingine na Wasafi sikudanganya, ukiona mtu nimemtoza hela, ujue huyo kanivunjia adabu tu. Naona kama wewe nimekufanyia hiki na hiki afu na anafanya hivi. Nimekukosea wapi? Basi fuata contract. Lakini watu wote ambao sikuishi nao, yani mtu ambao kwa sababu mimi sitegemei hela ya wanamuziki wa lebo, wao wenyewe wanaelewa. Katika income zangu haifiki hata asilimia 0.1, 0.5 hela ya lebo, wanaelewa wenyewe. Mimi nawachukua ndugu zangu, familia yangu, yani hii ni familia yangu. Ndio mtu akinikosea naumia, naona ha kweli, okay basi sawa. Na ndio maana unakuta mtu kama Mbosso, anambia Mbosso mimi sitaki kunipata shilingi 10, mdogo wangu. Mbosso tumeishi vizuri sana. Sana, ana discipline, ana adabu, nampenda, ananipenda, yani tumeheshimiana sana. Na sikudanganya kama ningetaka hata bilioni 2 ningechukua pale. Unajua Mbosso anafanya shilingi ngapi sasa hivi? Milioni 50 show moja. Kwa katika milioni 50 kama na 60 pale na mali langu pale milioni 30. Na kiasi usomona na show. Kuna maana zile 30 30 zangu zingekuwa nazisomba. Lakini mdogo wangu na mdogo wangu mimi nakupenda, tumeishi vizuri, umeniheshimu, hatuja kugombana, hatuja kupishana. Kwa nini wewe sasa hivi ushafikia hatua ambayo unaweza kufanya jambo, kwa nini kulete roho mbaya? Kama umeamini unaweza kuanza vizuri, sawa. Kwambia sasa basi mimi nakulilizi. Na kwambia sasa yeye alikuja uko tayari Mbosso kunilipa fedha. Kama mdogo sasa natakiwa nifanye kwa mdogo wangu. Mimi sitaki shilingi 10 kutoka kwako bana. Mimi na tumeishi vizuri, mambo ya muziki tuna macho. Lava Lava. Lava Lava hakunifuata kuniomba mimi nataka kutoka. Nilimpigia simu Kimu, nikamwambia Kimu ongea na Lava Lava. Kama angependa naye kuanza kujisimamia, mwambie aje nimpe release. Lava Lava ni miongoni mwa wadogo zangu ambao wao wanajua, yeye anajua nampenda sana. Na watu wengi wanatengeneza pa mtazamo kwamba lebo ya Wasafi aimpush si Lava Lava. Hapana. Unajua sisi tunafanya kadri Mwenyezi Mungu atubariki. Lakini mengine ni ya Mwenyezi Mungu. Inawezekana mtu kampush kadri unavyoweza, kama Mwenyezi Mungu mwenyewe anaona hapana, nataka yeye hapa afu baadaye aende hivi. Hata ufanyeje? Hawezi kuwa mnachotaka nyinyi. Ni kijana na talent Lava Lava, anaimba vizuri, yani ana juhudi, ana uwezo creative, anajituma. Nilikuwa niko naye nyumbani pia jana. Lava Lava niko naye mara nyingi sana, watu wasichokijua. Nikamwambia Kim kama Lava Lava pia kama yuko ameishia kwa psychology anataka naye pia kujisimamia, aje mdogo wangu nitampa free release naye. Tumeishi naye vizuri, hajawahi kunivunjia heshima Lava Lava, hajawahi kunikosea adabu. Tumeishi kwa kupendana, kwa kubebana kwenye hali na mali. Kwa kaja Lava Lava, kazungumza naye kwa mdogo wangu mimi nakupenda, sitaki unipate shilingi 10. Kama uko tayari basi nikamwambia kingine, nikamwambia licha tu hivyo, lakini kama brother yako pia nitakuwezesha kiasi cha kuanzia kufanya project zako. Sio unanielewa? Nikamwambia nitakuwezesha kiasi cha kuanza kufanyia project zako kama mchango wangu mimi kwako wewe. Tumeishi na Lava karibuni miaka 8 sasa hivi. Sasa namtoza nini? Hatuja kuvunjana heshima, hatuja kukosana adabu, hatuja kufanya chochote. Sasa wasanii pia hiyo waangalie, unajua ilivyo makubaliano ni namna ya kuishi tu watu. Alafu tu as mikataba sio issue ya big deal. Ila ukitaka kujifanya wewe kibri, watu wakuleta jeuri. Ndio inakuwa ipo hivyo tu. Basi hivyo.
Tunaomba tarehe 31, si ndio? Warehouse pale tuje kuangalia. Chagueni miti yangu Inter Milan kabisa, tusumbuane. Wale wa Arsenal sijui nani 80, maana na nyinyi PSG mtajua. Arsenal sishatolewa.
Mkuu wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 7 April 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa Wanafunzi wenye weledi wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za ofa kama vile computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.